Nguvu zenu hazitoshi kuitishia Russia. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametema cheche dhidi ya jumuiya ya NATO kwa kuiambia kuwa nguvu zao za kijeshi ya jumuiya hiyo bado haijitoshelezi kuitishia Russia. Rais huyo aliendelea kusema kwamba Russia itapeleka wanajeshi 85,000 kwenye mstari wa mbele vitani kukabiliana na vikosi vya Ukraine. Putin amesema kuwa jumuiya hiyo ya NATO imeona kuwa vita ndiyo suluhisho la migogoro duniani badala ya mazungumzo. Pia Putin ameionya Ukraine kuacha kushambulia maeneo yaliyopo ndani ya Russia, yakiwemo majimbo manne yaliyojiunga na Russia. NATO, demokrasia na haki za binadamu ndiyo viini macho wanavyovitumia kuziangusha nchi mbalimbali duniani. Mbali na majukumu ya kujilinda yaliyo katika taratibu za nchi wanachama wa NATO, majukumu mengine waliojitwika ni kusimamia demokrasia na haki za binadamu duniani. Haijulikani ni mkutano upi wa kimataifa uliowapa majukumu hayo, lakini nchi za jumuiya hiyo zimekuwa na utamaduni wa kuziandama nchi mbalimbali duniani kote, hususan kuhusiana na mambo hayo mawili. Ingawa katika mahubiri yao juu ya demokrasia huwa wanadai kwamba lazima maamuzi ya watu wengi ndiyo yawe na mamlaka ya kuamua yupi wa kumchagua ili apate kuwaongoza. Hata hivyo, hicho wanachokidai kuwa ndio msingi wa demokrasia hakionekani kabisa kufanyika huko kwao. Haya ni mambo yanayopigiwa chapuo zaidi katika nchi changa na zile ambazo ni makoloni yao ya kale, machimbo yao ya kudumu ya kuvuna madini na maliasili mbalimbali kwa gharama ya bure. Ama ni nchi zisizotaka kufuata mifumo yao, kamwe hutayasikia ikipigwa chapuo huku Uarabuni, kwenye nchi zile ambazo ni rafiki wa kambi la Magharibi, ili kujiridhisha kwamba demokrasia wanayoihubiri ni kiini macho cha kutengeneza nyufa za kupandikiza vibaraka kwenye nchi mbalimbali kwa ajili ya maslahi yao. Hebu na tuiangalie Marekani japo kwa uchache kwenye chaguzi za demokrasia, wakati wananchi wa nchi mbalimbali duniani zikiwemo nchi za Afrika zinafuata mfumo huo, wakihangaika kupiga kura za kuchagua marais na kadhalika. Nchi ya Marekani wananchi hawana fursa kupiga kura za kumchagua rais wao. Marekani huwa wanachagua wajumbe wa kwenda kuwachagulia rais, huku wananchi walio wengi wakikubali maamuzi ya hao wachache. Mbali na mapungufu yote hayo, lakini hii kwao ni chaguzi tosha demokrasia, na hakuna nchi yoyote duniani inayoweza kuitoa dosari, huku nchi nyingine zikipaswa kuiga kutoka kwao. Hivi karibuni Uingereza nayo ilionyesha demokrasia yake kwa dunia baada ya kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Boris Johnson na waziri mpya kuja kuchaguliwa na watu wasiozidi 100,000. Uchache huo kwao ni demokrasia tosha, na hakuna yeyote duniani wenye uwezo wa kuhoji juu ya hilo. Mbali na yote haya, bado nchi hizi zimejipa majukumu makubwa ya kuzihukumu nchi nyingine juu ya masuala ya chaguzi za kidemokrasia na pia hata kuziweka kwenye orodha ya maadui kwa zile nchi ambazo hazitaki kufuata mfumo huo. Hata hivyo, mbali na mahubiri yote hayo, bado demokrasia hiyo hiyo pindi inapopelekea kukaa madarakani kiongozi wasiyempenda, nga ni chaguo la wananchi wengi, wao kwa kuzingatia maslahi yao huwa hawawezi kukubali uwepo wake na hivyo kutafuta namna ya kuondokana naye. Mfano hai ni Mohamed Morsi wa Misri. Kwenye upande wa haki za binadamu, na nchi za jumuiya hii zimejitengenezea ufa mwingine wa kuweza kuingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine kupitia NGOs, taasisi zisizo za kiserikali na kadhalika. Nchi za Magharibi zimemwaga fedha nyingi kwa watu mbalimbali ili waweze kuzitumia kwenye jambo hilo na kuhakikisha kwamba haki mbalimbali zinafuatwa duniani kote, ikiwemo haki ya ushoga. Kiongozi wa nchi yoyote anayejitolea hadharani kupingana na haki hiyo kama afanyavyo Vladimir Putin wa Urusi, ni lazima awekwe kwenye kona mbaya na kutangazwa kuwa adui wa haki za binadamu duniani kote. Viini macho hivi viwili ambavyo nchi za jumuiya ya NATO vimejipa kazi ya kuhakikisha nchi za dunia zinavitii, ndio njia zinazotumika kupachika vibaraka wa kiraia hadi marais kwenye nchi mbalimbali. Ndio maana hivi sasa hata ndani ya nchi kubwa kama Urusi, NATO kuna wapinzani wa nchi yao na wapiganaji wa sera za Putin dhidi ya ushoga. Hivyo basi, wakati tukijitahidi kupokea kila kile kinachopikwa na mabeberu huku tukiamini kuwa wao ni watakatifu, ni lazima pia tuwe na muda wa kupembua mambo kwa kina, vinginevyo daima tutajikuta ni watu wa kutumikia wao Ni watu wa kuwatumikia wao tu kwenye kulinda maslahi yao. Dunia inahitaji mwamko mpya. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.